Popote ulipo, hujambo na karibu katika habari zetu za CTM. Jina langu ni Morris Mapesa. Tutakuwa kuletea habari ya mitandao ya kijamii na pia tutakuletea habari ya vibwende pamoja na michezo na sekta zingine zile za kielimu pamoja na kisiasa. Lakini kabla ya hayo, ndugu mpenzi mtazamaji, habari kamili. Tutaanza na michezo. Mwanahabari wetu Clinton Wanjala anatuarifu zaidi.
Ni kushukuru vipi mwenzangu Morris Mapesa. Tuanze na taarifa za tetesi za uhamisho barani Ulaya ambapo mchezaji wa Chelsea Kepa Arrizabalaga amehamia klabu ya Arsenal huku Joao Pedro kutoka Brighton akihamia klabu ya Chelsea. Tuelekee katika ratiba ya timu zilizofuzu hatua ya robo fainali katika kombe la dunia viwango vya vilabu. Timu hizi zinajumuisha Real Madrid, Chelsea, PSG, Bayern Munich, Al Hilal, Palmeiras, Borussia Dortmund bila kuisahau Fluminense. Tufunge na taarifa za tanzia ambapo mchezaji wa Liverpool raia Ureno Diogo Jota alifariki siku ya jana kutokana na ajali ya barabara iliyotokea nchini Hispania. Naam, tukomee hapo kwa sasa. Mie ni Marcus Clinton na hizo ndizo.
Naam, tupate habari ya mitandao ya kijamii inavyoathiri sekta mbalimbali humu nchini. Mwanahabari wetu Sheila Wanyama na mengi zaidi.
Mitandao ya kijamii inazidi kuwa hatari hasa kwa vijana wadogo, kwani maisha yao yanazidi kuhatarishwa kila kuchao. Hivi majuzi imeweza kuripotiwa kuwa msichana wa miaka 17 aliweza kubakwa na jamaa aliyekutana naye kwenye mitandao ya kijamii. Pia inasemekana kuwa mtu huyu ni raia wa Afrika Kusini. Hata hivyo, vijana wanaendelea kutahadharishwa waweze kutumia mitandao hiyo kwa njia inayofaa, hasa wakati huu ambapo maandamano humu nchini Kenya yanazidi kushuhudiwa. Nikiripotia runinga ya CTM kutoka koa la Trans Nzoia, ni mie Sheila Wanyama.
Naam, na upande mwingine ni kwamba tupate habari za vimbwende. Mwanahabari wetu JJ.
Tangu lini panya akawa mshindi katika baraza la paka? Ndio maswali tu ambayo huwa najiuliza wakati mwingine ninapokuwa katika harakati zangu za hapa na pale. Jina langu ni JJ, kwako studio.
Guy. Jina langu ni Morris Mapesa.